Shahru al-asal. Shahru al-asal. Unajua shahru al-asal? Hai. Ndugu yangu Abubakar hapa anasema honeymoon kwa lugha ya Kiingereza. Mambo kama haya ikhwan, kabla wewe hujateta na mtu, ukiambiwa maneno kama haya ukaanza kuteta na kupinga, la, unatakiwa urudi katika asli. Asli yake inatoka wapi? Asli yake maakhudhun min millati al-yahud wan nasara, mila hizo hizo za Mayahudi na Manasara ambazo tumekatazwa. Honeymoon asli yake mwanzo kabisa, ada hii kuanza imeanza takriban katika karne ya 14 15 miladia, hasa makhsus na kupa tarehe hasa mwaka ulioanza honeymoon ni mwaka 1446 AD. Andika huo mwaka. Ndipo mwaka wa kwanza watu walitunga masala ya honeymoon. Kabla ya hapo kulikuwa hakuna watu hawajui mambo ya honeymoon. Asli yake honeymoon ilivyotumika ilikuja kwa maana mbili. Honey katika lugha ya wale watu waliovumbua jambo hili, ada hii, honey ilikuwa inaitwa met katika lugha ya wale waliovumbua ada hii ambayo ni Scandinavians. Nakupa historia, ukitaka kwenda kusoma mambo haya zaidi nenda kasome katika mitandao, utakwenda kuyakuta mambo haya kwa undani zaidi, ndipo utajua ukweli. Yametoka kwa Scandinavians. Tamko la honey asili yake walikuwa wale Scandinavians wakaliita mead, M-E-A-D, ambalo lilikuwa ni kinywaji, ndani yake kuna asali na tembo. Anapewa bwana harusi na bibi harusi wanakunywa. Kisha kunatiwa madawa dawa fulani pale za yule mume kuongeza nguvu za kiume. Hiyo maana ya kwanza. Halafu maana ya pili katika tamko la moon. Katika tamko la moon, baada ya miaka hawa hawa watu waliovumbua jambo hili wakawa wanatoka baada ya ndoa wanakwenda kukaa mwezi mmoja. Hii moon wakaitia katika tamko hili pamoja na honey kwa kushika maana moja muhimu sana. Na maana yenyewe ni kwamba imefananishwa na moon, pamoja na kwamba wasiokuwa Waislamu al-Yahud na Nasara wao hawafuati moon katika kalenda zao. Nyinyi mnajua kwamba wanafuata shams. Kalenda ya Gregory, kalenda ya isiyokuwa ya Kiislamu ni takwim shamsi. Ni kalenda ya jua, sio kalenda ya mwezi. Sasa kwa nini wakataja mwezi? Wametaja mwezi kwa maana nyingine, sio kwa maana ya kwamba ni kalenda kwao. Kwa maana ya kwamba wanasema hii ni ishara ya kwamba namna vile vile ule mwezi unapopungua katika yale masiku, mwezi unaanza kamili kisha unakwenda mpaka mwisho wa mwezi unapungua, unakuwa mdogo kabisa. Ndivyo vile vile yale mapenzi yanapopungua. Kwa hivyo kwao ni ishara ya kwamba yale mapenzi yanapungua, yanapungua katika mwezi mmoja yale mapenzi yashakwisha. Yanarudi kama yanakuwa kama ule mwezi mwembamba kabisa. Baada ya mwezi yale mapenzi huwa hakuna tena. Bas sasa nabakia mume na yule mke wanaishi tu namna hii. Mapenzi yamebaki machache sana. Washamaliza katika mwezi mmoja. Ndio ukatajwa ule mwezi kwa ishara hiyo, ishara ya kwamba yale mapenzi tatadhaal hadhihi almahabba wa tanqus hatta tasira mithla madha? Mithla alhilal fi an-nuqsan baada an kana badran. Baada ya kuwa ule mwezi ulikuwa ni Badr, ukashuka ukashuka ukashuka, ndio vile mapenzi yanateremka. Wewe usije ukasema katika moyo wako do, lakini kweli tulia, usifanye haraka. Usije ukasema lakini kweli. Kweli kwa watu wengine, kwa watu kama hawa ambao wao lugha hii ya kuelewa mapenzi wanaelewa kwa mitazamo hiyo yao yasiyokuwa na mipango ya Kiislamu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'ala bainakum mawadda wa rahma, imekuja kwa sigha ya nakira. Tuko pamoja ikhwan? Ndipo pale baada ya mwezi mmoja ile honeymoon ikishakwisha, waona watu hakuna tena ile lugha ya mapenzi baina mume na mke kulingana na maneno yao. Hakuna tena ile mambo ya kumuita mkeo honey, oh sweetheart nini, hakuna tena. Sasa wamuita kwa jina lake. Aitwa Mariam, oe Mariam, oe oe. Yenda kidogo, yenda yenda paka ile Mariam pia yaondoka, imbakia oe au mazee, oe au wamuita au wamuita hivi. Hilo kidogo kidogo. Yenda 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 mpaka mkoa sasa wamuita kwa sauti zingine ambazo hazieleweki. Ya umuita mke wako sasa hivi. Ishakwisha.
Huko ndiko likotoka honeymoon. Maneno haya yametajwa na vitabu ambavyo vinaaminika vya kilimo. Oxford English Dictionary wanakuelezea maana ya honeymoon kwa maana hii ambayo mimi nakueleza. Dictionary ya Oxford yenyewe inaeleza maana ya honeymoon, asili yake hasa ni hiyo. Honey ni hii na moon maana yake ni hiyo. Sisi watu wa Waislamu tukaja tukabeba maana hii. Tukaibeba baada ya kuona tuona kijana mdogo ashughulika enda mbio, wewe kuna nini? Ah, honeymoon bana. Tutaka kwenda honeymoon. Sasa wewe ushakaa ushajiuliza, kwani kuna lazima gani mpaka ufuate vile walivyofanya wale wasiokuwa Waislamu min al-Yahudi wa Nasara? Kwa nini usifanye aina yako wewe mwenyewe ya starehe? Kuna dharura gani mpaka uite honeymoon, mpaka ujipange lazima usafiri? La, kuna njia nyingi za Muislamu kustarehe na mkewe. Hakuna lazima mpaka lazima usafiri ndipo umuoneshe mapenzi kwamba wampenda kule ulikosafiri. La. Na zile pesa ambazo mtazipoteza kule katika honeymoon na israf na tabdhir ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikataza, lao mume na mke wataweka mapeni yale na pesa zile zitakuja kuwasaidia katika siku za usoni. Linakuwa ni jambo la busara na linakuwa ni jambo jema. Bali wengine wanakwenda katika nchi za kikafiri, wengine wanakwenda katika sehemu ambazo hazifai Waislamu kwenda kuona mandhar ambazo sio nzuri na watu ambao wako takriban nusu uchi, na kuona hali na sehemu ambazo Muislamu hawezi hata kazieleza. Ndizo hizi sehemu ambazo Waislamu wanachagua kwenda kufanya mambo yao ya honeymoon. Ndipo wanakuta wakienda huko wakati mwingine swala zinasahauliwa, ibada zinasahauliwa, wanarudi lam yabqa min dinihim wala min akhlaqihim wala min ibadatihim shay'an illa nazra. Nimebakia jambo kitu kidogo sana, hata swala wamesahau, sababu kule waliko hakuna anayewaona wala kuwahimiza katika masala ya swala. Kwa hivyo nyinyi kama wazazi wa ikhwa, sisi kama wazee tulioko hapa, vijana wadogo walioko hapa, tuanze kuinuka na mambo kama haya, tuanze kuleta meaning ya Uislamu katika ndoa zetu za Kiislamu. Tuanze kuelewa ndoa za Kiislamu kwa mifumo ya Kiislamu, wala sio kwa mifumo ya watu wasiokuwa Waislamu. Tena maana za mifumo hiyo ni maana potofu. Ni vile tu tabu kwamba sisi hatujajitaabisha kutafuta asli ya mambo haya yatoka wapi. Lakini sasa ukishajua, ukataka mwenyewe kuja kujituliza roho yako, nenda kafungue Oxford Dictionary, kasome, fungua, nenda paka kwenye honeymoon kasome, utaona pale wamekuandikia maneno gani. Utashangaa, lo, nilikuwa sijui mimi mambo kama haya. Asallallahu subhanahu wa ta'ala as-salama wal afia wa tawfiq.